Kwa majina naitwa Mary Nkirote na wengi wananijua kama Lady Justice. Kwanza ningependa kumshukuru Mungu sana kwa hii mambo yote imefanyika, haijakuwa rahisi kwa gavana wetu, kwa MCAs, hakuna ule imekuwa rahisi kwake, na kwa raia sisi wenye tuko chini, lakini namshukuru Mungu yote imefanyika na Senate ikafika Senate ikaamuliwa kwa haki, na hiyo haki imependeza pia raia ndani ya Isiolo County. Ndio maana hakuna vurugu imetendeka as from hiyo siku yenye walitenda haki, wakaamua wakafanya uamuzi wa haki Senate wetu. So mi ningependa kuwashukuru senators wetu na pia ningeomba MCAs wetu, saa hii hata ijabaki miaka mingi tuingie hiyo election nyingine. Saa hii ningependa tu washikane na governor wafanye kazi kama sasa hii nini ofisi ilifunguliwa hii ya Bulapesa Ward imemalizika vizuri kabisa. Ningependa kwanza huyo MCA wetu wa Bera Ward Waithaka, wa Bulapesa Ward anaitwa Waithaka. Hiyo ofisi imemalizika, isirudi tena kuwa nyumba ya mbuzi, punda kuenda nini kufanya haja zao huko. Tafadhali tunaomba hiyo ofisi saa hii ungekuwa umeandika vijana wako huko ndani, na pia we uko kwa hiyo ofisi, tukikuja kukuona tukikupea ajenda zetu na shida zetu, na pia zile projects zile mumeanzisha, kama hiyo moja umemaliza hiyo ya ofisi, na naona projects nyingi za Bulapesa Ward za barabara zinaendelea. Mkianza hizi vurugu, vita, sijui ni impeachment nini, hiyo yote itasimama. Na ile kitu tunataka sisi ni maendeleo. Si tulichagua senator, tulichagua governor, tulichagua MCA, mshikane pamoja, mfanye kazi pamoja, mtuonyeshe nyinyi ni viongozi yetu, mtuonyeshe njia nzuri. Mkituonyesha hivi watoto wetu wale wana grow. Ndio unaona unakuta watoto wanafanya maandamano na nini na nini. Kama viongozi hatutakuwa na amani, raia watakuwa na amani? So sisi tunaomba kama raia, raia wema, ni tena nikiwa kiongozi wa wamama, single mothers and widows. Senator mahali yako Dulo anajua nimetembea na yeye sana, tukiwa na hao single mothers and widow, tukiwa tumemshika mkono mpaka hata hapo mahali amefika, ni sisi widows tumemshika mkono, cause yeye ni mwenzetu. Tunaomba wewe kama mama kwanza, ongoza hao wengine, ongoza gavana wetu is young, muonyeshe mwelekeo, usiwapoteze, msipotezane na msiekeane kinyongo, msiekeane revenge, anga huyu atafanya hivi, huyu atafanya hivi. Hapana. Sahii tusikuje na hiyo agenda ya revenge, ama mama ukuwe na uchungu. Kuwa mama na uongoze kama mama, hata usiangalie useneta sana, angalia wewe ni mama, ulituambia utatufanyia kazi kama mama, sababu sisi ni widow wenzako, sisi ni single mothers wenzako, ukatuambia utashika vijana, hata huyo governor utamshika mkono sababu ako young na ako kwa ground Isiolo, hakuwa na experience vile ulikuwa naye. Na sasa hiyo promise ndo mimi nataka mama,